Akapata hela akanunua nyama nusu. Alivyonunua nyama nusu imetoa vipande kama 14. Kwa hiyo mke wake akaonja akaonja akaonja, vikabaki kama vipande vinne. So ule mwanaume alivyokuja akakasirika, kwa hiyo akampa hadi talaka. Kwa hiyo maisha ya Tanzania ni magumu, hadi aliyojua kabisa. Yaani alikasirika akasema hiyo hela ya nyama, hiyo hela ya nyama ameitafuta kwa nguvu.
Sikia, sikia hiyo.
Ngojeni niwaambie kitu, ngojeni niwaambie kitu ambacho of course hata si wakati tunakuwa kilikuwepo, lakini kwa dunia sasa hivi jinsi ilivyo, yani sikutarajia kama kitaendelea kuwepo mpaka leo hivi. Kwa mtu ambaye anaishi Tanzania, ushaikuwa mtoto wako anasoma hizi shule za tuseme hata shule tu za kawaida, halafu shuleni kwao labda akaja mzungu au mtu fulani hivi ambaye ametoka nchi nyingine huko, mtoto wako lazima aje akuambie, "Baba au mama, leo shuleni kwetu amekuja mzungu." Yani kuna uspecial fulani ambao yani Tanzania ni nchi ambayo imetengenezwa mazingira ambayo eh,
Kazi mbona unaenda mbali? Mtu kazi mbona kaka mtu kazi unaenda mbali. Kwa mfano kama kule kijijini kwetu kule. Kule vijijini kwetu huko vijijini. Ukitoka hata Dar es Salaam tu ukaenda kule kijijini, yani watoto wanakuwa na shock, yani wanashangaa, "Hey, huyu katoka," yani wanashangaa, yani sijui nikwambiaje, yani mzungu yani wanakuwa hivyo.
Umeona eh? Sasa hii hali imewajenga Watanzania kuwa kwenye mazingira ya kwamba sisi sio watu wa vitu fulani, sio watu wa mazingira fulani, yaani kwamba mtu anaamini hata kwenye kijiji chao yule mtu ambaye ana hela kidogo ndo anafaa kuwa kiongozi. Yaani watu wameaminishwa hivyo kwamba mtoto wa kiongozi fulani ndo anafaa kugombea ubunge, sio wengine hatufai, au mtoto wa kiongozi. Yani tumejengewa mazingira hayo kwamba kuna familia ambazo ndo wa viongozi wanatakiwa watoke huko tu, au watu fulani watoke huko, si wengine haturuhusiwi. Yani wamejengewa mazingira hayo. Ndio maana leo hii mtu aliyesema kwamba mtoto wa rais anaendesha ananunua magari sijui ya bilioni 4, kuna mjinga mmoja anakuja kucomment, unasikia sasa ulitaka endeshe IST. Yani asio kitu inaniuma kwamba yani ina maana Tanzania hatuna akili kiasi hiki. Yaani mtu unajaribu kuhoji kwamba mbona hiki kiko hivi, mbona hiki kiko.
Ah, hatuna,
Yaani mi I say roho iliniuma, kuna muda mpaka machozi yanatoka bwana.
hatuna.
Yaani kwamba Watanzania wameaminishwa kitu cha kipumbavu cha kijinga, na ndio maana hawa nani diaspora wakiongea huko nje wanapigwa vita, kwa sababu wale ndio watu ambao kidogo wameelimika, wanaona mambo kule kwa wenzetu wanavyoenda.
Yaani unajiuliza kuhusu akili zetu, unauliza kuhusu akili zetu, hatuna.
Kwa hiyo wale wanajua kwamba wale wakiongea sauti zao huwa zinakuwa na nguvu, kwa sababu wanaelewa wanachokiongea. Kwa hiyo serikali inawapinga diaspora kwa nguvu kubwa, na kama inataka kuwashawishi kwenye kitu fulani wanatumia nguvu kubwa sana, kwa sababu wanaelewa wale wanauelewa mkubwa zaidi kuliko hawa Watanzania ambao wako hapa Tanzania. Sasa hicho unatakiwa Tanzania wajue kwamba tunapingwa na mara nyingine viongozi wanasema msiwasikilize watu wako nje.
Mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi, mtu kazi.
Unajua kwa nini viongozi wanasema hivyo?
Ah.
Wanaelewa wale kule.
Jeshi, jeshi, mwacha ongea amalize.
Mtu kazi. Kuna mtu anaitwa Keko, kuna mtu anaitwa Keko hapo juu ataishusha hii live, sio nini?
Jeshi.
Kapanda hapo mtu kwa ka comment hapa kitu sijaielewa, ndio maana nataka aongee, asije akashusha hii live tukawa tumekosa kabisa. Issue sio kuongea, issue ni kwamba kuna watu wakipanda hapo juu wanakuwa na access ya kushusha live. Aongee huyo Keko, kaandika hapa chini kwamba kuna hali sio imebadilika, mambo ya elimu sio ni nini, aongee sasa hivi hapa. Alafu wewe endelea mtu kazi, akishamaliza kuongea au tukishampiga chini au akishakula matusi.
Okay, habari zenu kwanza.
Sema haraka haraka, tetea comment yako uliyoandika hapo chini chapu chapu.
Mi nasema hivi kwamba nilikuwa nasema kitu kimoja, labda kama nimekosea kuandika, ni kwamba kuna baadhi ya mambo kwa wananchi lazima wawe mazuri sana, yaani iwe isiwe, sawa, kwa sababu wananchi ndio wanaiweka serikali madarakani, wananchi ndio kila kitu. Sasa ukikaa tuna wana neglectiwa, lazima tu vitu kama maandamano lazima atokee, sawa. Ndio maana nikasema kwamba kuna baadhi vitu sio vya kuomba, ni vya lazima: maji, afya, elimu, fursa za kibiashara na kadhalika. Kwa mfano, kuna wazo, kuna nafasi nzuri sana kama za uwaziri pale, wanatakiwa waingie vijana au watu wenye elimu zao, sawa, kwa sababu anaenda kusimamia mambo ambayo ni yetu. Wabunge wengi ni wa darasa saba, ambao wengi wao wanakuwa hawezi kumudu zile nafasi, sababu kwa sheria iliyopo ni kwamba mbunge la waziri lazima awe waziri lazima awe mbunge. Mimi sioni jambo kama hili ni sawa sawa. Ndio maana nilikuwa napitia pitia nasikiza baadhi ya maelekezo, baadhi ya mambo ambayo mnajadili, nikasema kuna fursa ambazo zinatakiwa tukichukua nchi, fursa hizo zirudi kwa wananchi.
Kuna baadhi wananchi wengi kuna watu wana akili, kuna watu wana maarifa ya kuweza kusimamia zile nafasi ambazo zipo ambazo zinaishia kuchezewa na kina Mwigulu Nchemba. Kwa mfano, Mwigulu Nchemba amesimama juzi hapa. Wewe huwezi kuwa na akili mbovu namna hiyo, unaambia wananchi kwamba hao wapinzani mnaowashangilia mchana tukitoka sisi tunaingia kula nyama, tunafurahia pamoja. Hiyo ni kauli za kikuma, hizo ni kauli za kisenge mwanangu. Wow. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba pale chuo kwamba kuna sehemu, kuna nafasi ambazo wananchi wa kawaida wanapaswa waziombe, yani ziombe kama ajira zilivyouzwa ajira za walimu na polisi. Sio kila mtu anaingia pale. Hatukatai waziri anateuliwa suna na nani na bunge huko suna nini, hiyo haina shida. Nafasi hizo zingine zilizobaki ambazo mtoto wa mjomba anaingia hapo, suna nani anaingia hapo, watu hawana haya siku hizi. Waziri wa elimu mkwe, waziri sio wa nini mtoto. Huu ujinga kama huu ni wa kufuta. Ndio maana maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 ni lazima. Ndicho nilikuwa najaribu kuongea hapa chini pia, kwa sababu nimesikia kuna mtu anasema kwamba kuna watu wako vizuri kielimu lakini wanakosa fursa. Wanakosa fursa kwa sababu gani? Nafasi zile ambazo zingepaswa kubaki kwa jamii zinaenda kwa watu wachache ambao wengine hawana hata hiyo elimu. Yaani amekuja kurekebisha kidogo kidogo Magufuli kwamba mtu aliyesomea engineering asimamie labda kama ni maji au barabara, lakini otherwise alikuwa anatundikwa tu mtu pale, waziri wa afya, waziri wa nani, hana hata hiyo degree ya nani ya pia ya afya yenyewe, hana hata uwezo wa kujua kwamba afya inakwendaje. Kwa mfano mimi toka naishi kwetu ni mwaka karibu wa 20 na kitu sasa. Wananchi wenyewe wanajichanga kutoa kuchimba maji, kuchimba visima vya maji. Sawa? Ni wananchi wenyewe wanajitoa. Tushaidharau hata serikali kwa ujumla. Sisi hatujaligi hata serikali inafanya kitu gani. Maji yanahitajika, tunachimba wenyewe visima. Barabara zinahitajika, tunachonga wenyewe. Wanakuja na tunaishi tushachonga na barabara zetu. Umeona? Sasa kuna vitu kama hivyo ambavyo vinadharaulika sana kwa mtu anakaa pale anakula hela za wananchi, hawajibishwi. Yani lazima mambo yawe, lazima mambo wakali, mambo yaende mbele, lazima tuwe wakali. Ndicho nilikuwa najaribu kusema.
Point kabisa. Wewe ni mwenzetu.
Umeona? Yaani kuna nafasi lazima zirudi kwa wananchi.
Unajua nini maana ya haki?
Ndio.
Wewe unajua nini maana ya haki? Sisi hapa hatuko kwa ajili ya porojo, tupo kuhubiri iliyo kweli, tunasimamia iliyo kweli, hatuongei unafiki unafiki hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwigulu unazingua, tunakwambia unazingua.
Unazingua.
Wela waziri utoshi. Sasa we kama unasifiwa sifiwa, sisi hapa hatuko kwa ajili ya kukusifia.
Utoshi.
Sisi sio chawa, tuna akili zetu timamu.
Umeona?
Uwezo wako ndo utakao kuweka pale. Kama una uwezo kaa pembeni, acha wengine watoke mbele.
Kaa pembeni. Lazima tuwe Singapuri ya nini? Ya Afrika. Singapore umeendeleaje kwani? Wewe unaita ujingajinga, hujatimiza majukumu yako, ukai unawekwa ndani, ikiwezekana unanyongwa. Lakini sasa hatufika hata kufika kwanza kunyongana, kama ikiwezekana tutafika huko. Lakini ni kwamba kaa pembeni, tupishe. Tu imezuiwa mihadhara hapa, lakini wala nimeona juzi hapo wa CCM wanakwenda kuchukua kibali cha kufanyia nani mihadhara.
Kaka Kaka Keko,
Naam.
samahani kidogo. Kwanza nawapongeza sana mnaoendelea na mjadala, mko vizuri sana, lakini pia nimpongeze kaka nani, kaka Thursday, kaka Jeshi.
Naam. Sasa.
Huu unaona huu kali alionao, mi nimependa, yaani hivyo ndo vitu vyangu sasa. Nimependa sana, yaani hizi dakika za mwisho tunatakiwa kuwa serious, hatucheki na wowote. Kwa hiyo binafsi yangu nampongeza huko popote alipo. Nimependa ya popote pale alipo kaka Jeshi apewe sifa zake. Hakuna muda wa kuleta masiara hapa na hatuna muda wa kumwelewesha mtu. Watu hatujakatwa vichwa wakati mambo yanananilu yanaonekana kwenye jamii. Kwa hiyo tu tap tap, tu share live, tunaoongea tujitahidi tuongee, tusitoke kwenye mada yetu. Tunafanyaje tuondoe zile vizuizi ambavyo vinawekwa na hii serikali haramu, kwa sababu sisi jambo letu lazima lifanikiwe, ila kulifanikiwa inabidi tu focus, tutulie kabisa. Sasa hivi sio muda wa nondo kwamba serikali ameiba moja mbili tatu, sijui Nchimbi ameweka pesa zake.
Ndio. Ndio.
Tunatokaje? Maana ishu iko kwenye tunatoka. Haya, tukiwa tumeshatoka tukazuiliwa, tunafanyaje? Ndo jambo la msingi sana.
Asanteni.
Labda niongezee kitu hapo.
Sawa.
Cha msingi ni kwamba ni kutumia maarifa zaidi, sawa, kutumia mbinu zaidi. Cha msingi ni kwa mfano tumetoka ta Sabasaba imeshindikana hawa wawezi kutoka madarakani kwa mfano, na ni kurudi kwenye mbinu zaidi, sawa. Kwa mfano kuna jambo moja hapa sema sasa, labda niliwahi kutoa kwenye live moja wakanitoa chapu. Kwa mfano kuhusu jambo la umiliki wa silaha, sawa. Hakuna mtu anayependa kumiliki silaha kama mimi. Ha? Ikiwezekana, kwa sababu hao watu wametoka wanaua ndugu zetu, nikiwa kifupi ni kwamba hawana uhalali wa kuwa kwenye madaraka. Basi ikiwezekana guerrilla warfare ifanye nini, ifuate hapo. Anazingua Nchimbi, pigwa risasi. Anazingua Mwigulu, pigwa risasi. Sawa? Ni katika nini? Katika maarifa ambayo yatafanya wao, katika maarifa yatafanya wao waanze kushangaa. Watu watabadilika tu. Watu watakimbia nchi. Lakini tukikaa tunaongea Sabasaba inapiga na kuja napita naenda, na sisi tunasema ah, basi bwana, labda tupange tena maandamano mengi. Hapana, hapana. Turudi kitabuni sasa, turudi kwenye maarifa kama vijana, kama Gen Z, kama millennia, tunafanya nini? Mimi napenda sana bunduki, nisikudanganye. Sawa? Na hapa nilipo nafanya juu chini niweze kupata angalau. Sawa? Binafsi napenda sana na binafsi ninaona kama ikiwezekana twende huko. Twende huko. Tactical of course. Intelligently of course. Sijui nyinyi mnaonaje?
Kaka Keko, tunakusikia na tunakuelewa lakini sisi hatuwezi kusimama hapa kwa live tukahamasisha kwamba watu wakanunue bunduki, kwa sababu kama umetusikia kutoka mwanzo, sisi tunahamasisha maandamano ya amani kwa sababu ni haki yetu kikatiba kudai haki.
Sawa.
Kwa hiyo tunasema tarehe 7 watu wachukue mabango watoke kwa amani, lakini tusitoke kizembe. Ina maana kwamba wenyewe wakianzisha vurugu, wakianza kutupiga risasi au kutuonea, basi na sisi tutakuwa hatuna choice bali kujidefense. Kwa hiyo standing point ni maandamano ya amani na kila mtu atoke na bango lake na bendera.
Sawa.
Kwa hiyo hatuwezi kuhamasisha hayo mambo, inabidi tuwe smart, kwa sababu utaongea mambo hayo watakurekodi, alafu watakwenda kukufungulia mashtaka na unakuwa hauna namna ya kujitetea kwa sababu umesimama kwenye live umehamasisha bunduki.
Sawa, nimekuelewa.
Dahuru, kuna kitu kimoja ambacho tulikuwa tuna kidiscuss nadhani muda kidogo kuhusu issue za nani hizi logistics za polisi, kwamba
Abe.
Samahani
wale watu wanafanikiwa kwa njia gani, yani kwa nini wanafanikiwa?
mtu kazi,
Ndio.
samahani, samahani sana. Mami, naomba ufungue mic. Uhuru, sema na hao watu wawili hao, waambie waongee.
Mami, tunaomba ufungue maiki ujitambulishe. Kama hutaongea tutakushusha na pia Sidikenu, sijui Sidikeni. Tunaomba mfungue maiki mjitambulishe tafadhali.
Habari, habari wadau, habari za mapambano,
Salama, karibu. Piga nondo za Sabasaba.
habari za mapambano. Amen, amen. Sasa mimi nilikuwa nasema kitu kimoja, yaani kwa sasa hivi mafunzo ambayo ameshatoka kwenye live kuhusu kutoka ni mafunzo ya kutosha sana. Tujaribu kuyaweka kimkakati hayo mafunzo, yaani tuyaweke katika mfumo. Yule ambaye yuko katika nafasi ya kutengeneza baruti zile kama alivyokuwa ameelekeza dada Jeje, watu wa baruti wakae nazo tayari, watu wa mabomu ya petroli kama walivyoelekezwa wakae nayo tayari. Yaani hili ni jeshi ambalo bado tu kuonana uso kwa uso kwamba huyu ni mwanajeshi mwenzangu, lakini ni jeshi ambalo limeshakamilika. Kila mtu ana kitengo chake. Yaani hapa tulipo natakiwa kila mtu ajue kwamba yeye ana kitu gani, japo tunatoka kwa amani kama mlivyosema, sawa, lakini je, Unaoenda kuwafuata wamekutangazia amani, so wamekutangazia kwamba watafanya nguvu kuliko ilivyopita.
Mwanajeshi mwenzangu, lakini ni jeshi ambalo limeshakamilika.
Sasa hiyo amani tuiweke kwanza kama kitangulizi, alafu tuwe tayari kwa lolote itakalokuja, tujue tunafanya nini. Kwa hiyo kila mtu akae katika tayari na kile kitu ambacho yeye amekiandaa kama zana yake kwa siku hiyo. Mwenye baruti, yani ile pointi ya dada Jeje mimi naisisitiza sana, mwenye baruti za kulipua, za kuharibu lojistiki, za miundombinu, za communication akae nazo tayari. Yani zile mimi ningeomba zipewe kipaumbele sana sana sana, kwa sababu barabara ni ndefu, hata kama inatoka, hata kama ni barabara ya Mwenge ile tuchukulie, hawana uwezo wa kuilinda yote. Tuchukulie barabara labda ya Sinza, hawana uwezo wa kuilinda yote ile. Unaweza uka disconnect communication at any point ambayo hawapo, na wakifika pale hawapiti, na wakishafika pale hawajapita, kwa sababu hawatakuwa wanajua kwamba sehemu gani tutakapofika tutakuta hakuna communication link. Watakapokuwa wamefika pale wameshangaa shangaa, then you can do anything kwa watu ambao wana nani zile mabomu yale ya nani ya petroli hiyo attack kama hizo, ambush kama hizo ndio zinazotupasa sisi ambao hatuna mamlaka. Wao wana mamlaka, sisi hatuna mamlaka. We have to do ambush. Kama huna mamlaka, you have to use ambush, surprising attack ambazo adui yako hatarajii ni wapi and when, hajui utafanyia wapi, hajui utafanya muda gani. Hizo ambush ndio zitaleta adabu. Kitu kingine mimi nilikuwa naongeza ni ile tuliyokubaliana kuelewa weak point za adui zetu ambazo tunajua kwamba fulani nyumba yake iko fulani, labda askari fulani nyumba yake iko sehemu fulani, labda kiongozi fulani ana ndugu zake sehemu fulani, ndugu zake wa karibu wako sehemu fulani. Hao wote ni weak point za kushambulia. Hao wote ni weak point za kushambulia. Ukimshambulia mjomba wake na Mwigulu, Mwigulu atapata habari na atakuwa na adabu, hawezi kutoa amri tena wakati anajua kule kuna wadogo zake wameshambuliwa. Hivyo unafikiri huyo nani atatoa amri endeleeni kupiga risasi wakati anajua kule kuna wazazi wake au nani zake wamechomewa moto nyumba? Hawezi. Lazima tu, yani sasa hivi kila mtu awe serious na wapi anapoweza kuataki. Unapojua kwamba wewe unaweza kuataki sehemu fulani, ujue kwa wakati huo huo na wenzako ambao wamejiandaa kuataki sehemu nyingine nao wanajiandaa. Kwa hiyo ukija kujumlisha hizi nguvu kwa pamoja, japokuwa hatuonani kwa tukapeana ya majukumu, lakini huko huko tuliko ambako hatuonani, kila mtu akikaa kwenye nafasi yake, utakuja kugundua kwamba ni jeshi lililokamilika na adui tutamshinda kwa urahisi sana sana, tutamshinda kwa urahisi sana. Mimi ndio nilikuwa nafikiria ni wakati wa kukaa na mikakati yetu vizuri sasa hivi. Siku na masaa tu yamebaki haya.
Asante sana kaka, mchango wako ni mzuri, nadhani utakuwa umeeleweka. Kwa wale ambao ni wataalamu wa hayo mambo itabidi tujiandae, lakini mimi nitazidi kuwakumbusha kwamba standing point yetu ni kutoka kwa amani na kudai haki, lakini endapo watataka kutudhuru, sasa itabidi tutumie hizo mbinu ambazo kaka yetu amezitaja hapo. Yes, naomba nimkaribishe kaka Moto Mkali, karibu.
Kisirisiri ninajisikia sifa kubwa sana kukaribishwa na dada Uhuru. Na ninatumaini kwamba hamjasikia haya maneno niliyoyasema, ila kiukweli kwanza ninapenda niwashukuru wote mlioko hapa juu kwenye panel na nyie mlioko chini hapa kwenye comment. Na mimi ninastaajabu kwa nini wote sisi tumekutana katika neno lenye herufi nne tu, haki. H-A-K-O, haki. H-A-K-I, haki. Imetukutanisha sisi sote. Tumeacha shughuli zetu, familia zetu, tumeacha wale wajane na tumejiunga hapa kwenye Huu mti, chini ya huu mti wa haki, kitu kilichotukutanisha hapa ni nini? Haki. Na kwa kupitia haki sote tumeungana, tuko tayari kupigania taifa letu. Sasa ndugu zangu, mimi Moto Mkali kupata bahati ya kuwemo mbele yenu hapa, mimi sistahili kusimama mbele yenu, lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu amenipa hii nafasi, na kwa heshima yangu juu ya dada Uhuru, ninawasalimu Watanganyika wote, na ninataka kuwaambia Watanganyika wote kwamba ile nchi ya ahadi ipo mbele yetu. Ndugu zangu, jana nilikuwa kwenye live ya dada Leila na nilijifunza kuhusu Mtanzania ni mtu wa namna gani. Nilikwenda kuuliza kwamba Mtanzania ni mtu wa namna gani kwenye Chat GPT.
Kaka Moto Mkali.
Ndiyo dada.
Samahani, asante, unazungumza vitu vya msingi, lakini kutokana na muda ambao tuko nao kwa sasa hivi ni mchache, tunaomba tujikite. Mada ya leo ni kuhusu kwamba tunawezaje kuzuia, yani kujikinga na vile vizuizi ambavyo vinawekwa na hao serikali haramu, kwa sababu tukiangalia sasa hivi maaskari wengi wamemwagwa huko barabarani, yani tujikite umo umo, ndo tunaishi umo umo.
Aya, mimi ninakushukuru sana dada yangu kwa kuniongoza pale nilipopotea. Wewe una wingi wa busara na umemsaidia Moto Mkali. Sasa na mimi nilikuwa ninashauri kwa sababu wao wameweka vizuizi kwenye baadhi ya barabara ambazo wanazoziona ni za muhimu, na sisi tuweke vizuizi kwenye barabara katika kila mtaa wetu. Wao si wameweka katika sehemu fulani fulani, sisi tuweke kwenye mitaa yetu ili kwamba wao watoke kwenye yale maeneo waliokuwa wanaweka vizuizi vyao, waje wajaribu kutoa hivi vizuizi vyetu, na watakapokuwa wamefanya vile, ile itakuwa imepunguza nguvu ya wao, kwa sababu itabidi watoke kwenye ile sehemu waliokuwa wanadhania wanailinda ili kuja kufungua barabara nyingine. Sasa sisi tukumbuke, sisi ni wengi na nchi ni kubwa. Tukiweza kuweka vizuizi katika maeneo fulani fulani na vile vizuizi vikasababisha magari yao yasipite, ina maana tumewashusha nguvu zao kwa ukubwa sana. Hata kama wana vifaru, kama hawawezi kutumia barabara kupita na hivyo vifaru, vifaru vile vina faida gani? Kwa hiyo mojawapo ya mbinu ni kwamba wao walichokiweka barabarani na sisi tuweke barabarani. Kwa hiyo kwa wale watakaoamka kuanzia saa 6 usiku wakaanza kuweka vizuizi kwenye barabara zao, ili kwamba asubuhi tunapoamka wale watu wanaoendesha magari kwenda kazini watakaposhindwa kwenda, wakipiga simu kwa mabosi wao na kuambia barabara zimeshindwa kuturuhusu kuja kazini, ina maana tumepata nyomi ya ziada. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba kwa wale wote ambao wanataka mafanikio ya hili taifa letu, kwa sababu kitu tunachokipitia sasa hivi, ndugu zangu, niwaambieni ni usaliti. Usaliti.
Kuna adui yetu ambaye anayetuonea wivu sana, ambaye hakuwa anatupenda sisi toka mwaka 84, ambaye amepandikiza mbegu ya usaliti kwenye taifa letu, lakini sasa hivi ndio sisi tumekuja kugundua. Na huyu mshenzi jinsi alivyojipanga ndani ya hii serikali yetu, na yeye amekuja na wazo lake haramu. Ndugu zangu, hatuna njia nyingine yoyote zaidi ya kufuta huu uongozi na hichi chama cha CCM kirudi kilipotoka. Ninasema hivi kwa uchungu mkubwa sana, kwa sababu mkiniomba nisome hii bajeti ya mwaka huu, ndugu zangu, tutalia machozi hapa kwenye hii live. Tutalia machozi kwenye hii live, kwa sababu bajeti ya maendeleo ukiangalia na bajeti ya matumizi mengineyo, matumizi mengineyo ni kubwa mno na bajeti ya maendeleo ni ndogo sana. Na ndani ya hiyo bajeti ya maendeleo ambayo unaweza ukakuta wizara imeweka 5%, 10%, 15%, 45%. Ndugu zangu, hiyo ndio asilimia tunayotakiwa sisi wananchi tugawane. Watu milioni 60, wizara imetenga 5%, 10% kwa ajili ya maendeleo. Na ndani ya hiyo 5% au 10 kuna kodi unapofikisha kipato cha 400,000 ambapo unatozwa
Kaka Moto,
30%. Ndiyo maana, ndiyo dada,
kaka Moto, kaka Moto. Je, tukiwa tumetoka wananchi tumeamua kutoka kabisa, tumetoka ndani, lakini tumekutana hivyo vizuizi, tutumie njia gani kuweza kuhakikisha hivyo vizuizi tunavishinda, sisi tunasonga mbele badala ya kurudi nyumbani, tunafanyaje?
Hapo ndipo tunapokuwa kama maji. Sisi vizuizi havituzuii sisi, kwa sababu sisi hatuendi na magari, wao ndio wanatumia magari. Kwa hiyo sisi tunapokutana na tunapoweka vile vizuizi, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya kuzuia hayo magari yasije katika maeneo yetu, na wakiondoa vile vizuizi, sisi hatutakuwa na haja ya kwenda mbele yao na kuwazuia wasitoe vile vizuizi. Hapana, waache watoe vizuizi, wakipita tunavirudisha. Umeona? Kwa hiyo wakati wanarudi wanakuta vile vizuizi tayari viko pale. Dhumuni letu sisi, kumbukeni ndugu zangu, kitu mnachokiona mpaka sasa hivi, hawa wanaokaa kulinda eti huko kwenye barabara, hawa mapolisi sijui na wanajeshi, hawa wote, hii ni kazi ya mkono wa Mwenyezi Mungu. Mungu anawaanika kwenye jua wachomwe kabisa, ili walegee kabla ya ile siku. Hawa ndugu zangu mapolisi wanagongea shilingi 1,000, 2,000 wakiwa katika hii hali, wamesimama barabarani. Wewe unaniambia hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 wameshachoshwa na yale manguo walivyovaa mule ndani ya nini, majasho tu. Na hapa haya yote yanayotokea mnayoyaona hapa mbele yenu ni kwamba hawa watu wanajua kabisa serikali haiwapendi wao. Hakuna polisi ambaye hajui huo ukweli, anatumikishwa na kufanyishwa kazi ambazo kiukweli yeye mwenyewe akiangalia hazimfaidishi yeye. Na tunatakiwa tuwe wazalendo sasa hivi.
Kwamba kama wewe ni polisi umeapa kuilinda katiba na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake, anza kufanya kwa vitendo. Usisikilize tu kauli kutoka kwa mabosi wako, kwa sababu hawa mabosi wako watakwambia kwamba bwana, wewe ndio uliyeshindwa kufanya kitu fulani wakati utakapokuwa umesimama kwenye siku ya hukumu. Kwa hiyo mimi ninawaambia viongozi kwamba katiba yetu inasema kwamba mwananchi ana mamlaka yote. Mwananchi akiamua kuingia barabarani sasa hivi, yeye ana ruhusa ya kuingia barabarani. Anatakiwa kumpigia tu simu mkuu wa polisi kwamba mimi dada Uhuru nimeshika bango langu, nilindeni, ninapita barabara fulani. Kwa sababu tunawalipa wale washenzi kwa kupitia kodi zetu, na kama hawawezi kufanya hiyo kazi, ni bora wajiondoe katika hizo sehemu zao walizokana nafasi hizo. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, mimi napenda kusema kwamba tuko lele lele, na kuna wengine wanasema tuko mwamwa mwamwa. Tarehe 7 mwezi wa 7, ndugu zangu, kama tutaamua kuanzia saa 11, ikifika saa 11 watu watoke nje, saa 12 watu watoke nje, saa 1 watu watoke nje, saa 2 watoke nje. Tutakapotoka wengi kwa wakati mmoja, itakuwa ni vigumu sana kwa hawa watu kutuzuia. Na sisi kwa sababu hatuna silaha, tunapotoka na kuingia barabarani, tukiwaona maafande wanakuja, ni akili kujificha. Lakini wakishapita tunarudi barabarani, tunaweka vizuizi, tunaenda mbele. Wao wakati wanarudi kuja kuvitoa vizuizi, sisi tumeshaenda mbele zaidi. Kwa hiyo kwa sababu sisi hatuna silaha, tunatakiwa tutumie akili. Wao wameweka ukingo na vizuizi katika maeneo yao ya muhimu. Sasa sisi kazi yetu ni kuwatoa kwenye yale maeneo yao ya muhimu na kuwaleta waje kwenye mitaa kuja kufungua barabara ili waruhusu magari. Watakapofanya vile, ina maana watatoka kwenye yale maeneo yao ya muhimu na sisi tutaweza kuendelea kupenyeza mbele. Ndugu zangu, nawaambia tuko wengi, Watanganyika milioni 60, hatuwezi kuzuiliwa na watu hata 40,000. Hakuna kitu cha kutuzuia. Mwenyezi Mungu yuko ndani ya sisi sote wote. Unapomsikia mtu anayepigania haki, ina maana yule mtu anasimama mbele ya yule yeyote atakayekuwa anaiiba ile haki kutoka kwa mtu mwingine. Nyie wote hapa mlioko, nyie ni mashujaa wa hatari. Yaani kama Mwenyezi Mungu angeweza kuonyesha roho zenu zilivyo, nyie mmevaa silaha za hatari wote nyie hapa kwenye hii live, kwa sababu ninajua kwamba hakuna hata mmoja aliyechagua kuingia kwenye haki. Haki ndio imekuchagua wewe, wewe hujaichagua haki. Ninarudia tena, haki imekuchagua wewe kwa wakati huu, kwa taifa lako la Tanganyika. Ndugu zangu, nina hamu sana ya kuimba tena ule wimbo wa Tanganyika, lakini sasa hivi siwezi kuuimba mpaka tuingie katika ukombozi wa taifa letu. Na kuna adui ambaye anayetuonea wivu mkubwa sana, ambaye tayari ameshaingia katika serikali yetu na Amechukua nafasi za muhimu katika serikali yetu, alafu akawapanga maadui kwa ajili ya kukingana na sisi wote. Na ndugu zangu, ningepata nafasi ningewatajia muone maadui wa taifa letu ni kina nani. Na ndugu zangu, watu wa mapinduzi ni vigumu sana kujiunga na watu wa amani. Watanganyika sisi ni watu wa amani, hatuwezi kuishi katika nyumba moja na mtu wa mapinduzi. Mtu wa mapinduzi kazi yake yeye anafikiria njia ya kuingia na kuangamiza wewe, hana nia njema na wewe. Na kitu kilichotokea ndani ya taifa letu ni usaliti wa hatari, usaliti wa hatari, na ni watu wachache ambao wanauongoza huo usaliti. Na mimi ninawaambia Watanganyika wote walioapa kiapo cha ofisi hawakuapa kumlinda Samia, waliapa kuilinda katiba. Na hawakuapa kumlinda Samia, waliapa kuwalinda watu. Hawakuapa kumlinda Samia, waliapa kumlinda mali za Watanganyika. Na mwisho wakamaliza kwa kusema, Ee Mungu tusaidie. Ina maana kwamba kila roho ya yule ambaye yuko katika ofisi za serikali yetu, ambaye anashirikiana na msaliti, na hawa wasaliti wako katika nyadhifa za juu za taifa letu, na ni wachache sana. Mkinipa nafasi nitaweza kuwatajia hata majina na wizara zao walizomo na jinsi hizi wizara zinavyotumika na hichi chama kukusanya hela kutoka kwa Watanganyika. Yaani hizi wizara zimebadilika kuwa ni sehemu ya kukusanya fedha kutoka kwa Watanganyika kwa ajili ya kupeleka kwenye chama fulani.
Moto mkali, samani moto mkali, samani da Uhuru.
Ili
Hapa tuko watu 60, watu 60. Kila mtu hebu ajaribu kuliposti, kutaptapu na kushare. Live inashuka jamani. Endelea moto mkali, endelea tu.
Nashukuru kaka, umewakumbusha Watanganyika. Vitu nilivyokuja kugundua kuhusu taifa letu, ndugu zangu, tumevamiwa ndani ya taifa letu, na kuna baadhi ya watu wanaotaka kutufanya sisi tuwe mateka na wanataka kutupeleka utumwani ndani ya taifa letu, na hao washenzi wanaonekana na rangi kama sisi, wanajiita ni ndugu zetu, kumbe ni maadui wabaya mno. Toka wa awali wakati tunaungana nao, wao walikuwa ni wasaliti, na mie najiuliza kwa nini tuliungana nao, kwa sababu ukisoma ukaona katiba yao ambayo imewatengeneza wao, utawajua wao ni kina nani. Na ndugu zangu, sasa hivi wametoka ndani ya hilo taifa lao na kuja kwenye taifa letu na kuchukua nyadhifa za uongozi wa taifa letu. Kuanzia ngazi ya juu wameingia na mtutu. Ndiyo maana tarehe 29 wakauawa Watanganyika, kwamba kuna watu wanalionea wivu taifa letu Tanganyika. Kuna watu ndugu zangu, angalia jinsi walivyojipanga kwenye serikali yetu. Rais ametoka kwao, naibu wa rais ametoka kwao, spika wa bunge ametoka kwao, kamanda wa jeshi ametoka kwao. Huo sio usaliti? Huo sio usaliti? Ndugu zangu, ndiyo maana tunasikia wanaongea kwa viburi kwamba Nyie muendelee kukabiliana na hiyo hali yenu mnayokabiliana kwa miaka 5. Wanaongea kwa sauti kwa sababu wanajua kitu walichokifanya kwenye taifa letu Tanganyika. Ndugu zangu, ninaongea maneno nikiwa na machozi ndani ya macho yangu. Hawa watu, unapomsikia mtu wa kimapinduzi, huwezi ukaoana na mtu wa mapinduzi. Mtu wa mapinduzi akikukuta umebahatika, una mali, akikuoa, kumbuka anatafuta zile mali, hakutaki wewe. Hili taifa letu tunatakiwa tulikomboe tarehe 7 mwezi wa 7. Ndugu zangu, hakuna haja ya kurudi nyumbani mpaka taifa letu tulikomboe. Nikisema hivi ninasema kutokana na vitu ninavyovisoma hapa na hii bajeti ya taifa iliyopitishwa na hizi wizara zote, hakuna maendeleo yatakayotokea ndani ya hii miaka 5. Na hawa watu wameonyesha mioyo yao kwa kupitia hii bajeti ya mwaka 2026 kwenda 2027. Wanaonyesha nia yao kamili, na sio kwa ajili ya kujenga taifa la Tanganyika, bali dhumuni lao ni kulinyong'onyeza taifa letu na kuiba mali zetu. Hawa washenzi, ndugu zangu, hawaibi katika level ya benki akaunti moja, hapana. Hawa wanaiba katika level ya wizara nzima, kwamba wizara nzima inatengeneza matumizi mengineyo ya 75%. Yale matumizi mengineyo ya 75% sio kwa ajili yako, ile ni kwa ajili ya chama cha CCM. Sasa tuna wizara zaidi ya 27. Unakuta wizara imepanga 5% kwa ajili ya maendeleo. 5% ya fedha uwagawie watu milioni 61. 95% inabaki wizarani kwa ajili ya kile chama. Hiyo kama sio pyramid scheme ni nini? Kuwanyonya Watanganyika wasiendelee kimaendeleo. Na mbele ya hao Watanganyika ni kwamba kila atakayelipwa zaidi ya 400,000 anatozwa 30% ya kodi, na hapo akienda kutumia hiyo hela kununua chochote anachonunua ni 20% ya VAT. Kwa hiyo 50% ya fedha ya kipato cha Mtanzania ile inagawanywa, inaenda kwenye kodi. Sasa tuangalie huyu mkurugenzi aliyesimama kwenye hii kodi ametokea wapi? Je, ni Mtanganyika? Ndugu zangu, huyu si Mtanganyika. Kwa hiyo hasikii maumivu ya Watanganyika. Mtu unaenda kulima shamba lako, unavuna magunia 50, serikali inachukua magunia 25 kwa sababu ya huyu mtu aliyekaa pale hajali Watanganyika, kwa sababu yeye pia si Mtanganyika. Ninafungua Watanzania macho kidogo kidogo. Tukienda jeshini, kwa nini Mo 29 jeshi alikuchukua nchi? Kwa sababu yule aliyekaa pale sio Mtanganyika. Oh, Mwenyezi Mungu msaidie moto mkali. Haya mahakama tunapoona Tundu Lissu anavyopigwa danadana kwenye haki, aliyekaa pale juu sio Mtanganyika, sio Mtanganyika. Kaangalieni ndugu, ili mwelewe kwamba kwa nini hawa washenzi waliapa kuilinda katiba, jamhuri, watu na mali zao, lakini hawa ndio wa kwanza kuuza mali za Tanganyika, kwa sababu wale si Watanganyika, lakini wameingia katika mihimili ya serikali. Ndugu zangu, tarehe 7 mwezi wa 7, kama Wewe unapenda mtoto wako, unampenda mjukuu wako, umeona jirani yako aliyeuliwa mtoto wake. Siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 7, wajane wote waingie barabarani. Wale wote ambao hawana ndugu zao, wale ndugu zao waliondoka hawajarudi tena nyumbani, watoke tarehe 7. Tunatakiwa kwenda kulikomboa taifa letu, kwa sababu sote sisi tumetekwa. Hata yule mkuu wa polisi sio Mtanganyika, ndugu yangu. Ili mwelewe hii game waliocheza na hichi chama cha CCM, kwa nini kinang'ang'ania madaraka namna hii? Sasa tunatakiwa kujua kwamba tunapotoka ni kuanzia kwenye ofisi za wilaya na za mikoa za CCM. Hizi ndio zote zinazotuletea matatizo. Hawa wajumbe wa nyumba kumi kumi hawa ndio wanaotengeneza wajane na yatima ndani ya jamii zetu. Hawa ndio wanaoleta wauaji kwenye jamii zetu. Mimi ningeshauri tukiwapelekea keki zao kwa ufanisi na kazi zao, na tukawawekea mishumaa kwenye zile keki na tukawawashia katika hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Mi nadhani si vibaya sana kama pia mkiwa na upendo ndani ya moyo wenu mkaenda kuwanyakua wale watu na kuwapaliza mbinguni. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninachotaka kumaliza ninasema, Watanganyika msilale, lale lale, Watanganyika msilale, bado mapambano. Kwisha kaka yenu Moto Mkali. Asanteni sana.
Ishia hapo kwa moto mkali alipoishia hapo, nataka niongee kidogo then nishuke. Mi nataka niongelee kuhusu Sabasaba tunatokaje. Nadhani watu wengi wameongea vitu vingi vizuri na wametoa ushauri sana. Lakini kwa unajua, kwanza kuwa hapa yenyewe ni ujasiri. Yaani kuwa kwenye hizi live tunaongea, tunapanga mambo yetu kuhusu kukomboa Tanganyika, hicho chenyewe ni ujasiri mkubwa sana. Lakini nipende tu kusema kwamba unajua kwa nini hasa Tanzania watu wengi wakiona polisi, yani mtu akiona tu polisi kapita au anamuita, huwa anakuwa na hofu, yani anajenga hofu fulani kwamba polisi ni mtu wa kumwogopa. Sasa labda tu niweze kusema kitu kimoja kwamba tunachopaswa kuwa nacho sisi ili tuweze kufanikisha Sabasaba iende vizuri, tuweze kuandika historia. Cha kwanza kabisa tunapaswa kujenga ujasiri. Ujasiri unaujengaje? Nadhani tumeona maandamano ya nchi za wenzetu. Kuna maandamano yalifanyika, sikumbuki ni nchi gani, sijui ni Madagascar, sijajua ni nchi gani, lakini waandamanaji ilifika sehemu walikuwa wanawateka polisi, wanawateka polisi na polisi wanajisalimisha, wanaungana nao, nadhani Madagascar. Sasa tunatakiwa tuwe na ujasiri wa aina ile pale, kwamba sio tu kuwazuia polisi wasitufuate. Najua wengine polisi watakuwa na silaha tutakuwa tunaogopa kwa sababu wana silaha, lakini namna tunavyozidi kuweka beria, wakiweka beria na sisi tunaweka beria. Namna tunavyozidi kuwekea beria, tunavyozidi kuwaweka katikati na wananchi wakawa wengi, kuna sehemu itafika wenyewe wataamua kujisalimisha. Maana yake kati ya waandamanaji, sisi waandamanaji, katika silaha zote ambazo tumesema hatuingii kinyonge, yani hatuandamani kinyonge, tusikose kitu kinaitwa ile kipaza sauti. Ile vitu ni muhimu sana.
Kuna sehemu itafika tutawaweka kati, na tukiwa mbali tutawaambia Kichumba, naomba uzime mic. Kuna sehemu itabidi tuwaambie wajisalimishe, kwa sababu kuna sehemu itafika tutakuwa tumewaweka kati. Kwa hiyo hicho kitu cha ujasiri nacho kinahitajika sana, ili tuweze kufanikisha Sabasaba yetu na mambo yaende super. Tunahitaji kuwa na ujasiri wa hali ya juu, ikiwemo na kuzuia hizo logistics, kwa sababu kuzuia logistics hizo pia ni sehemu mojawapo ambayo inahitaji kuweka beria. Kuweka beria, unaweza tukaangalia wao wameweka wapi beria, kwa sababu sisi lengo ni kuwazuia wao. Kwa hiyo kadri tunavyoweka beria tunazidi kuwakusanya kwenye kieneo. Kwa kama tukiweza pia kuwakusanya kwa njia hiyo itakuwa jambo zuri sana. Itakuwa jambo zuri sana kwa sababu hapo ndo tutakuwa tumewamaliza, yani tumewamaliza nguvu. Hata kilichotokea tarehe 29 walitushinda raia kwa sababu ya hofu. Hofu imetujengea kwamba ukiona polisi unafanyaje? Unajihami, unakimbia, unajificha. Kwa hiyo hata ile akili ya kuwaza kwamba nifanye nini, labda nijifiche sehemu, nifanye hiki ili nisiweze kudhurika, kwa muda huu, kwa muda ule watu walikuwa
Constable Kenya